Naitwa Agnes Kibona kutoka East Africa TV.
Na East African.
Wanachama 19 wa Chadema ambao hivi juzi wameapishwa kuwa wabunge wa viti maalum, usiku wa kuamkia leo wamefukuzwa wanachama na chama chao cha Chadema.
Ndio. Ndio. Mhm.
Pengine sasa kwa sheria za bunge ni nini kitafuata kama mbunge hana chama?
Okay. Sio sheria ya bunge, hiyo ni katiba ya nchi. Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Inasema kwamba mbunge akiacha kuwa mwanachama wa chama kilichompeleka bungeni na ubunge wake unakwisha.
Ndio. Ndio.
Ya, ubunge wake unategemea kuendelea kuwa mwanachama kilichomleta bungeni. Akisha acha wanachama huo au kwa hiari yake mwenyewe, kwa kuhamia chama kingine au kwa kufukuzwa, basi na ubunge wake unakoma. Hiyo ni katiba ya nchi, sio sheria za bunge. Umenipata vizuri?
Ndio. Kwa hiyo ni ugumu upi sasa Mheshimiwa Spika Ndugai, spika wa bunge hili la 12 ataupata kuhusiana na hawa wabunge 19 ambao wamefukuzwa wanachama?
Hapati ugumu wowote, hakupata ugumu walipoletwa, hapati ugumu wowote wanapoondolewa. Yeye ni mpokeaji tu basi, hana ugumu wowote, hana ugumu wowote, analetewa na kuondolewa basi. Hana ugumu wowote katika hilo, wala hafaidiki na lolote. Yeye ni kama mganga wa hospitali anapokea wagonjwa, akiwatibu anaondoka basi, au wakifa wanaondoka basi. Yeye hana jukumu zaidi ya hilo. Umenipata?
Ndio. Kwa hiyo sasa kama hivi wanaweza wakahamia chama kingine wakaendelea kuwa na hiyo nafasi au wamekwisha poteza moja kwa moja?
Hawawezi, lazima uchaguzi mpya ufanyike, lazima uteuzi mpya ufanyike. Sasa vyama vingine vimeshajaza wabunge wao, sasa watapata wapi nafasi? Nafasi zimeshajaa sasa. Kwa mfano CCM imeshajaza, hawawezi kuhamia CCM wakafikiri wataendelea, haiwezekani.
Ndio.
Lazima waanze upya tu waanze upya tu.
Kwa hiyo tena itakuwa ni baada ya miaka 5 utaratibu mwingine uanze.
Barabara, umenipata vizuri.
Okay.
Hapa katikati hawana la kufanya.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitaweza kuwalinda waendelee kuwa wabunge wa viti maalum.
Katiba ina hakuna anaweza kuvunja katiba, hakuna mtu anaweza kuvunja katiba.